Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Na kama tunavyofahamu kuna faili la wachezaji wachache ambao wamewahi kuitumikia klabu ya soka ya Simba bado wanatajwa kuweza kurejea katika kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club. Wachezaji hao ni Shiza Ramadhani Kichuya, James Kotei pamoja na Hassan Kessy Ramadhan ambao kwenye timu ambazo wanazicheza mpaka hivi sasa wamekuwa hawana msimu mzuri na baadhi yao wakiwa tayari wameshaoneshwa mlango wa kutokea, yani wametemwa kwenye vikosi vyao. Sasa tukianza kumtizama Shiza Ramadhan almaarufu kama Kichuya, amekuwa ni mchezaji ambaye ametoka ndani ya klabu ya soka ya Simba msimu uliopita mara baada ya kutokuwa kwenye mipango ya Patrick Aussems, na hivyo akaweza kuuzwa kule nchini Misri ambapo amekuwa akichezea klabu moja inayoshiriki daraja la pili huko nchini Misri, lakini mpaka hivi sasa amekuwa hapati namba katika kikosi cha kwanza katika klabu yake hiyo huko nchini Misri. Lakini pia kama tunavyofahamu alitolewa kwa mkopo kwenda kwenye klabu ya ENPPI inayoshiriki ligi daraja la pili kule nchini Misri, ambapo performance yake imekuwa hairidhishi na kuonesha uwezo ambao alikuwa akiuonesha ndani ya klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kimemfanya aweze kufikiria kuweza kurejea kwenye klabu yake iliyomlea hapa nchini Tanzania. Hapa nazungumzia Simba Sports Club kutokana na kutokuwa na misimu mizuri kule nchini Misri. Kwa hiyo kumekuwa na taarifa kwamba Shiza Ramadhani Kichuya ameomba kurejea katika klabu ya soka ya Simba, ukizingatia Simba ndio alomuuza kuelekea kule nchini Misri, na amekuwa kwenye mazungumzo kadha wa kadha kuweza kufanya marejeo kwenye klabu yake ya soka ya Simba. Lakini kama tunavyofahamu kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa hivi sasa kimekuwa ni kipana sana, na nafasi ambayo watu wengi walikuwa wanadhani Shiza Ramadhani Kichuya angekuja kuweza kuicheza ni nafasi ambayo iko covered na wachezaji zaidi ya mmoja ambao wanaweza kucheza nafasi ambayo anacheza Shiza Ramadhani Kichuya. Nafasi ambayo anacheza Kichuya ni nafasi ambayo inatumikiwa kiukamilifu kabisa na Francis Kahata Nyambura, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao ni versatile ama wananyumbulika kuweza kucheza nafasi zaidi ya moja uwanjani. Hapa namtaja mtu kama Ibrahim Ajib Migomba, anaweza kucheza nafasi ambayo alikuwa anacheza Shiza Ramadhani Kichuya, yani akitokea pembeni kwenye winga ya kushoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine kinaweza kuleta ugumu fulani kurejeshwa kwa Shiza Kichuya kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kama tunavyofahamu utata ndani ya kikosi umekuwa kutokana na wachezaji wengi kuweza kucheza nafasi zaidi ya moja. Kwa hiyo nafasi anayocheza Shiza Kichuya inaweza ikampa changamoto kwa yeye kutaka kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia upande wa pili tukimtizama James Ageyum Kotei ambaye yeye ni mfalme wa dimba la kati kama anavyofahamika, kiungo cha chini, kiungo cha kukaba ambayo ndo James Kotei amekuwa akicheza mara kwa mara, na amekuwa hana msimu mzuri tangu aende kule Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini, na tetesi kwamba zilikuwa zikisema wiki iliyopita kwamba Kaizer Chiefs imeweza kumfungia virago kwa kuweza kumtema kwenye dirisha hili dogo la usajili, lakini baadaye taarifa hizo zikaja kukanushwa na kusema kwamba Kaizer Chiefs wanafikiria kuweza kumtoa kwa mkopo James Kotei kurudi kwenye klabu yake ya soka ya Simba, lakini bado tetesi hizi hazijaweza kuthibitishwa endapo James Kotei ataweza kurejea kwenye klabu ya soka ya Simba kwa mkopo wa msimu huu mpaka msimu ambapo utakapomalizika. Kama tunavyofahamu, Kotei amekuwa ni mchezaji mzuri sana kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba wakati akicheza, na amekuwa ni moja kati ya viungo ambao kwenye dimba la chini amekuwa akicheza vizuri sana kwenye eneo la kiungo cha kukaba. Lakini kama tunavyofahamu kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba hivi sasa kuna mtu anaitwa Gerson Fraga Vieira ambaye amekuwa akimasta lile eneo la chini, eneo la kukaba, na amekuwa ni mtu ambaye anatibua sana mipango ya timu pinzani kwenye dimba la chini. Lakini pia kama tunavyofahamu eneo hilo limekuwa lina wachezaji zaidi ya mmoja ambao wana uwezo wa kucheza dimba la chini kwa uwezo wa hali ya juu. Hapa nawazungumzia kina Jonas Mkude, namzungumzia Gerson Fraga Vieira, lakini pia Mzamiru Yasin ambaye akipangwa eneo la chini utafurahia show yake. Lakini pia kuna mtu kama Said Hamis Ndemla ambaye anaweza kucheza eneo la juu kama kiungo mshambuliaji, lakini pia akipangwa dimba la chini tumeshuhudia kwenye mechi za ugenini kama mechi dhidi ya Biashara United kule, Said Hamis Ndemla alikichafua sana wakati alipopangwa dimba la chini. Kwa hiyo inaweza kawa ni changamoto kwa James Kotei ambaye anasemekana anataka kuleta barua ya kuja kwa mkopo kwenye klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo anaweza akakutana na changamoto mpya ambayo hakuiacha kipindi ambapo anauzwa ama anatoka Simba baada ya kugoma Simba kumuongezea mkataba. Kipindi ambacho anatoka kwenda Kaizer Chiefs sio kipindi ambacho atarudi atakuta sasa, atakuta nafasi ya kugombea namba ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ni kubwa sana, na Wachezaji wengi wamekuwa na uwezo mkubwa wa kuonesha kile ambacho walichonacho. Kwa hiyo inaweza pia ikawa sio one way kwamba akija katika klabu ya soka ya Simba kwa hivi sasa atapata namba ama atacheza kama jinsi ambavyo amekuwa akicheza katika misimu ambayo imepita ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia tuvumilie, labda tusikilizie mbinu za mwalimu Sven Vandenbroeck zinaweza kumpa favor James Kotei alongside viungo wengine hawa ambao nimekutajia, kina Ndemla, kina Mzamiru Yassin, kina Gerson Fraga Vieira, kina Jonas Mkude, kwa sababu so far mwalimu amekuwa ni mtu ambaye anaweza kutizama wachezaji kwa jicho la tatu. Sisi kama watu wa media ama wachambuzi tunaweza kutizama mchezaji, lakini tusione kitu ambacho mwalimu anaweza kukiona kwa wakati huo ambao sisi tumekitizama. Kwa hiyo so far tunaweza kumsubiria James Kotei kama ataweza kurejea hapa nchini Tanzania ama ataenda kwa mkopo kwenye klabu nyingine ambayo yeye ataweza kuchagua. Lakini mwisho tuweze kumtizama Hassan Kessy Ramadhan ambaye taarifa zake za kutemwa na Nkana Red Devils zimeweza kusambaa kuanzia siku ya Jumapili mpaka hivi leo Jumatatu. Taarifa za kusambaa kuweza kutemwa kwa Hassan Kessy Ramadhan na timu ya Nkana Red Devils zimeweza kusambaa kwenye mitandao mingi ya kijamii na magazeti mengi kule nchini Zambia wakitoa orodha ya wachezaji ambao Nkana Red Devils zimeweza kuwatema. Kwa hiyo Hassan Kessy na yeye hivi karibuni atakosa timu ya kuweza kucheza kutokana na situation yake na Nkana Red Devils. Lakini mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimkashifu sana Hassan Kessy kutokana na situation yake na jinsi alivyoondoka katika klabu ya soka ya Simba, na wakiomba kama inawezekana uongozi wasiweze kumpokea kabisa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na jinsi ambavyo aliwaletea jeuri klabu ya soka ya Simba wakati ambapo anahamia Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki wengi bado hawamkaribishi kwa mikono miwili Hassan Kessy Ramadhan. Kesi ya Shiza Kichuya mashabiki wengi wanamkaribisha nyumbani, lakini pia James Kotei wanaona kama amefeli huko alikoenda Kaizer Chiefs, arudi nyumbani tunaweza kumpokea. Lakini Hassan Kessy Ramadhan mashabiki wengi hawataki kusikia jina lake kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kwenye kikosi ukitizama kuna uwepo wa Shomari Kapombe, lakini pia kuna The Terminator Haruna Shamte ambao wote wanacheza nafasi ya beki wa kulia. Kwa hiyo inaweza ikawa changamoto pia kwa Hassan Kessy Ramadhan endapo ataweza kuamua kurejea katika klabu ya soka ya Simba, kupokelewa kwake kunaweza kusiwe kwenye impact ya moja kwa moja. Hebu niachie comment wewe unatamani mchezaji gani kati ya hawa nilokutajia aweze kurejea?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.